5 katika taifa hilo. Bwana Alberto, wekundu wa Msimbazi, unaambiwa kama unavyoona wametinga kibabe, wamevamia kibabe Libya.
Na sio kuvamia, tuenda kuchukua point 3. Yaani tumevamia Libya na tuenda kuchukua point 3. Simba tumejipanga kwenye mashindano haya. Na nachoshukuru ni kwamba safari ilikuwa ndefu sana. Unajua mzunguko mkubwa. Timu imetumia karibu masaa 18 ambao kufika Libya. Na hiyo ni kutokana na la jiografia ya nchi zetu na Libya. Usafiri wako unakuwa wa shida kwamba kupata ndege moja kwa moja direct kwenda moja kwa moja mpaka Libya. Lakini sasa pamoja na yote ni kwamba tushukuru kwanza timu, wachezaji wote wale msafiri na timu wote wamefika salama. Ninachofanya sasa ni kujiandaa kwa ajili ya mechi ya tarehe 15 ambayo itachezwa saa 2 usiku. Malengo ya Simba na wachezaji na sisi mashabiki kama sisi kama mashabiki tunajua tunatafuta nini safari kwenye mashindano haya. Tumeangukia kwenye shirikisho, lakini tunataka tuonyeshe kwamba sisi Simba ni timu kubwa, pamoja kwamba ni mashindano yenyewe wanasema ni madogo, lakini sisi tunachukulia kama, kwa sababu ni mashindano ya Afrika, ni mashindano ya CAF, kwa sisi tunachukulia ni mashindano makubwa. Kwa hiyo tunalitaka kwanza na tunaanza safari ya kwanza kucheza na Tripoli ya Libya, Al Ahly ya Tripoli ya Libya. Kwa hiyo tunataka tupate ushindi kule. Yaani upate ushindi ambao utatufanya tukija Tanzania tuko kwenye nafasi nzuri. Na mechi ya kwanza inakuwa ni ngumu sana. Na timu tukutana nayo sio timu mbaya, ni timu nzuri. Nao nafikiri wao wameweka mikakati yao, nao watakuwa wamejipanga kutokana na jinsi gani wanatafuta haya mashindano wanayataka. Na sisi pia tunayataka. Kwa hiyo sio mechi rahisi, sio nyepesi, sio mechi nyepesi. Tunaichukulia sisi kwa uzito wa juu, na wachezaji wanalijua hilo, benchi la ufundi wanajua hilo, viongozi wanajua hilo. Ndio maana tumeingia mapema ili kujiandaa vizuri kuweza kupata pointi 3 katika mechi ya kesho kutwa.
Al Hilal Tripoli, moja kati ya timu ambazo katika soka la Afrika huwezi kuwazungumzia kiwepesi wepesi. Walishawahi kuingia katika nusu fainali katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia ukizungumzia ni moja kati ya timu ambayo pia zilishawahi kuchukua kombe la shirikisho Afrika. Lakini ni timu ambayo inaongoza kwa mataji mengi katika nchi ya Libya. Ni timu ya pili kwa kuongoza kwa mafanikio katika nchi ya Libya. Huu mchezo kwenu unauonaje? Lakini kwa taarifa ambayo nikupenyezee ni kwamba ni timu ambayo usajili wa msimu huu wametumia zaidi ya bilioni 10 kusajili wachezaji ambao wanao msimu huu, na ikiwa Simba wana kikosi cha bilioni 7, kwa hiyo wamekuzidi bilioni 3 na something. Ukiangalia mafanikio yao na kikosi chao ambacho wamekisajili msimu huu, wana Simba mnazungumza nini na mnaona nini?
Unaweza kutumia pesa nyingi sana kwenye usajili, lakini usipate kile unachokihitaji. Yaani unaweza kutoa hela nyingi sana afu usipate wachezaji ambao wale watu wa kutumikia wakawa tofauti na hela uliyotoa. Kwa hiyo sisi mara nyingi tuangaliage timu na kukutana nayo, tuangalie kwamba wamesajili vipi, wana wachezaji gani. Tushakutana na timu ngumu Afrika, tushakutana na Wydad, timu ambazo zinatumia hela nyingi sana na ina wachezaji mpaka kutoka Ulaya. Tumekutana na Al Ahly ya Misri, timu bora ya miaka yote na namba 1 kwa Afrika. Umeona? Tushakutana nayo. Kwa hiyo na tulipata matokeo mazuri. Simba mashindano tunayajua vizuri, nchi za Kiarabu tunazijua vizuri, michuano hiyo tunaijua vizuri. Kwa hiyo hatuendi sisi kwa kuangalia wao wamesajili vipi. Sisi tunaangalia tumejipanga vipi, na wachezaji wetu washajua kwamba timu nakutana nao ni ngumu, na mashindano yao wasichukulie mashindano mepesi. Umeona? Kwa hiyo na ule uwanja ni mgumu. Tunachoangalia sisi tunaingiaje kwenye ule uwanja na tunapataje matokeo. Wao wamesajili kwa bilioni 20, sio bilioni ngapi? Sisi hatuangalii hilo. Sisi tunaangalia uwanjani tunataka matokeo. Na kwa kawaida Simba inajulikana kwenye mashindano kama haya, tunakuwa sio timu ya kubeza. Na wana wenyewe wanajua kwamba wanakutana na Simba timu ngumu. Kwa hiyo binafsi mimi sina shaka na kikosi changu. Wao watakujua kwamba wamesajili kwa bei kwa kiasi gani.
Wana mchezaji wa bilioni 4 bwana, mchezaji mmoja thamani yake.
Nakwambiaje, tulishakutana na watu sisi wa idadi, wachezaji ambao wametoka wamecheza Bundesliga. Mchezaji katoka Bundesliga kaja kucheza Wydad. Unafikiri mchezaji amenunua kwa bei gani? Umeona? Kwa hiyo hizo ni story wanazoziongea. Kwa hiyo sisi hatuangalii mchezaji bro, sisi tunaangalia timu na kutana timu kama timu. Na sisi tunaangalia tumejipanga vipi. Sisi mashindano haya tunataka. Yaani kombe la shirikisho safari tunataka tulichukue. Wewe usimuona usajili wetu sisi tuliofanya. Sio usajili wa kelele. Na ndio maana una klabu zingine zinazopiga kelele kwa jinsi aina ya wachezaji ambao tunao.
Ni watu wengine wanaanza kupiga kelele, haiwezekani mchezaji huyu. Ile yote ni kwamba wanahofia Simba iliyo safari. Na nikupe siri moja mwandishi, msimu huu ukiisha salama, msimu ujao, kuanzia msimu ujao na msimu unaofuata, Simba itakuwa ni hatari. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ndio watatoka hapa. Wataingia watu. Yaani Simba tupo kwenye maboresho. Lakini timu tuko nayo sasa hivi inatisha. Lakini kuna baadhi ya wachezaji hapa watatoka, wataingia watu. Yaani sasa Simba inakuwa ile full package. Umeona? Kwa sababu umeona kwenye usajili wa forward tupata tabu sana mpaka tumekuja kuingia hata sokoni kwa mara nyingine. Kwenda kumtoa nani Fred, tukamchukua Ateba. Yote hiyo tunataka timu ambayo ya ushindani. Kwa sababu mashindano sisi tunataka mashindano yote safari hii tunataka tuyachukue. Kwa hiyo tunaandaa timu yetu sisi kwa uangalifu mkubwa sana. Na uzuri wa Simba, waga tubezagi timu yoyote tunakutana nao, waga tuibezi. Yaani si timu yoyote ambayo tunaingia kwenye mashindano, unajua ni timu ambayo imejiandaa. Kwa hiyo sio tubezi mpinzani. Sisi tunaingia kwa mipango yetu na tafuta matokeo yetu. Kwa hiyo ukija umenunua sio usajili gani, wewe umejipanga vipi, unajua mwenyewe wewe. Hiyo ni mipango yako wewe. Na sisi tuna mipango yetu sisi. Kwa hiyo mipango yetu sisi ni kwenda kushinda mechi ya kesho kutwa.
Wachambuzi kwa nasikia nakwambia kwamba matokeo wakiangalia Simba hawaipi nafasi ya kwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa kwanza kombe la shirikisho ugenini, hasa hasa ukizingatia Al Hilal Tripoli walivyosajili, lakini hapa karibuni hawakuwa katika msimu mzuri sana katika ligi yao, lakini pia hata katika michuano ya Afrika ngazi ya virabu hawakuwa katika msimu mzuri sana. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kwamba waliamua kuvunja kibubu na kuingia sokoni kusajili wachezaji ambao wanaamini ya kwamba msimu huu ndio utakuwa msimu wao bora. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachambuzi, nimemsikia Hans Raphael, mchambuzi wa Crown, anakuambia kwamba akiangalia Simba haioni kwenda kupata matokeo dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo wa kwanza pale Libya. Simba anakwenda kupoteza.
Hans Raphael alisema si ya Taifa Stars ina haipi nafasi kwenye mechi. Wamefanya nini Taifa Stars? Wameshinda 2-1. Kwa mpira sio usajili. Mpira ni uwanjani. Na kila mtu anakuwa na maoni yake ya kuongea. Huwezi kumkataza mtu chochote cha kuongea. Wachambuzi wengi wanaweza kuongea kwa vile nao ni binadamu. Sio kwamba hata mtu ukiwa mchambuzi basi unajua kila kitu au unachokichambua ndio kitu kinatokea uwanjani. Hapana. Yaani mchambuzi ni binadamu kama watu wengine. Kwa hiyo anatoa yale maoni yake yeye, na huwezi kubeza maoni ya mtu. Kila mtu anachoongea anakuwa na yeye ana imani ndio kiko sahihi. Hata mimi ninachokiongea na mimi ndio kiko sahihi. Lakini kuna mwingine anasema jamaa akaongea tofauti kwa sababu naye ana imani yake anao ambayo anaona ni sahihi kuliko mimi ninachokiongea. Kwa hiyo binafsi mimi wachambuzi wakiwa wanachokiongea na wachukulia kama watu wengine tu kwamba kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, na yeye binafsi anahisi kwamba ni yako sawa sawa, maoni aliyotoa yako sawa. Kwa hiyo hata kama mchezo utakuwa tofauti na jinsi alivyoongea yeye, lakini tayari ni maoni yake, unatakiwa umsikilize, basi uache kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo mimi siku zote nazungumzia sana timu yangu, napenda sana timu yangu, kuiangalia timu yangu kwamba jinsi tulivyosajili na wachezaji wetu tulioko nao na kocha nilikuwa naye. Kama tutacheza vile tunavyochezaga Simba kwa mashindano ambayo tumeshacheza mashindano makubwa kuliko hata haya, Simba tutafika mbali safari. Mimi siogopi sana Al Ahli ya Tripoli kwa sababu ni timu ambayo kama timu zingine mimi naiheshimu ile klabu. Umeona? Kwa hiyo nao pamoja kwamba makombe yako nayo sio wana wachezaji wengi au wasajili wakubwa sana nini, lakini mpira huo ni uwanjani. Tushakutana na watu sio mcheza Bundesliga au mcheza sio
Au ndio vile mnategemea kuja kushinda kwa Mkapa?
sio halisi hiyo. Sisi mechi nyingi Simba tunapata matokeo tuko nje. Tushampiga AS Vita kwao, AS Vita ya moto. Umeona bana eh? Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaamini katika falsafa yetu na katika wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi hatuangalii matokeo ya nje, tu tunaweza tukapoteza, tukaenda kule tukapoteza, tukaja tukapata matokeo ambayo yatatoka sawa kwenye kundi letu. Kwa hiyo binafsi mimi mechi ya kesho kutwa tarehe 15 ambayo itachezwa saa 2 usiku, mimi ukiniambia unaonaje mchezo, mimi nitakwambia Simba anashinda game.
Simba anashinda game.
Simba anashinda game. Mimi kama mimi nitakwambia hivyo kwa sababu nimeona timu yangu ilivyocheza mechi mbili, tumepata wastani mzuri, tumecheza mechi mbili za ligi, tumepata tuna wastani wa goli 7 na point 3. Kwa hiyo ni wastani mzuri. Tumemchukua Ateba mechi yake ya kwanza ambaye ndio mbadala wa Fred, tukacheza mechi ya kwanza kascore, mechi ya kwanza kascore, na kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatuonyesha kwamba kuna kitu anacho. Kwa hiyo Kwa timu ya Simba mimi naamini tunashinda ile game. Yaani game rahisi.
Lakini Brother Albert, ukiangalia katika nafasi za kumalizia magoli imekuwa changamoto sana kwa upande wa Simba, yaani ile mpaka ipatikane ile nafasi ya wazi kweli kweli. Ndio maana huenda Hansi akasema kwamba hiyo ni Simba kupata matokeo haimaanishi kwamba matokeo ya ushindi, inaweza ikatoa hata sare, kwa sababu utumiaji wa nafasi sio mzuri kwa upande wa Simba wa mbele.
Unaweza kusema hivyo, lakini hebu niambie wastani tumecheza mechi mbili za ligi, tuna goli 7. Unaweza kusema timu haifungi magoli? Kwa sababu sio lazima afunge.
Lakini
Unajua sisi mpira sasa hivi umebadilika eh? Kweli forward yetu ambayo tunamtegemea mtu kama Mukwala alikuwa hajafunga goli, lakini kaja kapata goli, si ndio? Tunasema kwamba tuna wasiwasi na forward yetu kwamba iko sawa sawa. Lakini katika wastani wa mechi mbili goli 7, timu utasema haifungi magoli. Unataka ifunge magoli gani sasa? Au ndio kwa sababu ni forward basi jana tumeangalia timu ya taifa ya Tanzania juzi eh? Ni juzi, si ndio? Tumeangalia mechi timu ya taifa ya Tanzania eh? Watu wamelaumu sana kuhusu kina Samatta, kina Msuva kwamba sio mechi ya kwanza tulitoa draw hapa, si ndio? Haya, jana waliofunga jana wachezaji ambao wanawaamini wao, sisi Tanzania tunaamini kwamba mtu kama Waziri Junior, sijui Mzize ndio wachezaji forward ambao sasa hivi inatakiwa tufunge magoli. Lakini katika mechi zote mbili zote hizi hamna forward Tanzania ambaye kafunga goli. Jana kafunga goli Mzee, kafunga juzi, kafunga goli nani Faisal, kafunga kaja kufunga goli Mudathir. Kwa hiyo na timu imepata matokeo. Kwa kwanza angalia matokeo, usiangalie nani kafunga. Sasa ukitaka kutazama nani kafunga, kwa hiyo hata kama timu ikipata matokeo basi utasema sio ushindi.
Lakini kaka Alberto, katika mashindano kama haya ukipata chance moja lazima uitumie chance hiyo hiyo kwa asilimia zote, ndio kocha anachokiamini. Sasa zikiwa kama nafasi mbili mchezaji anashindwa kutumia mpaka zitokee set pieces au mipira ambayo isiyowezekana mtu anashinda, hauoni kama kuna changamoto hapo kwa utumiaji wa nafasi?
Inawezekana kuna changamoto utumiaji wa nafasi, lakini kama timu imepata matokeo ya goli 4 katika mechi moja, unataka nafasi gani? Kwa hiyo unataka tufunge tu goli 10, si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku sasa itakuwa netball. Kama timu imecheza mechi moja, mechi ya kwanza imeshinda goli 3, mechi ya pili imeshinda goli 4. Uone kwamba inakwenda tuna perform. Sasa mechi inayofuata na mtu anafunga goli 5. Tumeanza na goli 3, si ndio? Tumekuja na goli 4. Anayefuata tunaweza tunakutana nani mtu anayefuata katika ligi?
Lakini Brother Albert, ukiangalia katika tough game ambazo wamecheza Simba, unamuona kabisa kabisa Simba kuna sehemu anashindwa kuzitumia nafasi. Tumeona mchezo wa kirafiki ukiachana na ule dhidi ya watani wenu, ndio michezo tafu ambayo mmecheza dhidi ya Al Hilal. Kuna nafasi zingine unaziona hizi ni za wazi, mchezaji anaweza kufanya maamuzi, lakini Simba walishindwa kufanya maamuzi. Utasema labda wachezaji wengine hawapo. Ukija katika mchezo wa watani wenu, unaona mtu anapita, anabidi atangulizie mpira, watu wana delay kufanya hizo movement. Sasa mnaenda kukutana na timu ambayo imefanya maingizo machache lakini ya maana na inajua sana kutumia nafasi zake katika uwanja wa Libya na mashabiki wao, na kama vile unavyoona, na timu yenu haina muunganiko sawa sawa kama ule ambao tunauzania. Pengine tunategemea au hapo mbele tukuona muunganiko ule vizuri, lakini kwa macho yetu ya kawaida unaona kabisa hii Simba kuna sehemu haijakaa sawa sawa. Una kipi cha kusema kuhusu mchezo ambao unauelekea hivyo, kwa sababu mnakutana na timu ambayo imekamilika kila kitu?
Mimi nafikiri matokeo ya mpira huwa ni dakika 90. Mimi bado sikubaliani na kusema kwamba Simba ipate matokeo mazuri. Simba ipata matokeo mazuri na tumefunga magoli mawili, magoli 7 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo sio mbaya. Na labda uniambie, labda kwa vile hajafunga forward ambaye forward kama forward ambaye Simba tunaye ndio hajafunga yale magoli katika labda anapata nafasi anakosa. Lakini hata mpira ndio uko hivyo. Mpira unaweza kupata nafasi nyingi ukashindwa kuzitumia, ukapata nafasi moja ukaitumia. Na ndio maana kwenye mpira huwezi kusema timu imefunga goli 10, goli 15, kwa sababu kila nafasi kama iko inapatikanika ya goli hiyo goli, basi timu zinafunga goli nyingi sana. Lakini mpira ndio uko hivyo, yani kwamba ukifanya mistake unapata nafasi ukishindwa kuitumia inakuwa imepotea, kwa sababu sio tena utapata nafasi kama ile tena kwa wakati huo, labda mpaka itafutwe. Kwa hiyo ukikosa ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku utasikia timu zinafungana 2-1, 3-1, 4-1, 5-1, aba hivyo. Huwezi kukuta sijui 9-9-2 sijui na mpira kama huo haupo. Kwamba kila forward akipata mpira leo goli. Mimi naiheshimu Tripoli kwamba mnasema ile timu ambayo tunakutana nayo kwamba timu ambayo imesajili, ina wachezaji wazuri na muunganiko mzuri na imeongeza wachezaji wengine.
Lakini hata sisi tumeongeza mchezaji baada ya kuona kwamba forward huyu Fred hayuko sawa na kasi ya mwalimu anayetaka. Mwalimu aliomba nafasi ya forward mwingine na alipendekeza yeye kuhusu Ateba, na ndio maana tukamchukua Ateba. Kwa hiyo tumecheza mechi mbili za ligi, tumecheza mechi ya mechi mbili za majaribio ambazo mechi moja tumeshinda goli 2, mechi moja tumepata sare ya 1-1. Na ile ndio mechi ambayo mimi mwalimu alitumia kuangalia ni wapi pa kurekebisha na wapi kwa kukaa sawa, sehemu gani iko salama.
Na 15 saa 2 usiku, saa 2 usiku game itakuwa inachezwa, dakika 90 ziishe, tutaongea. Lakini mimi binafsi kwa timu yangu naamini iko vizuri na tunapata matokeo kwenye mechi.